Hey clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda, ametupea afya njema. Leo niko side za Busia pale, nimeitiwa hii project na clan wangu ambao wako pale diaspora. Akaniambia, "Musa, niko na project yangu ambao nataka unifanyie roofing." Na mi pale nasema kitu ya kwanza kabla hata hatujaongea mambo mingi, kitu ya kwanza lazima tufike kwa site yako tuangalie hiyo nyumba yako venye umejengewa, tuangalie kama kuna mahali ambapo inafaa turekebishe ama kuna mahali ambapo inafaa tuangalie. Kama saa hii tukiangalia hii nyumba, nyumba iko sawa kabisa, imejengwa vizuri, lakini kutoka pale kwa rendo inafaa iekelewe course moja moja tatu. Kuna hiyo kitu ambayo ninawaambia sana juu ukiangalia ile project ambayo nilifanya pale Olombokishi, hiyo nyumba ilikuwa fupi sana, na ndio ukiangalia vizuri, ukirudi hapo nyuma, kuna hiyo video yangu iliyo upload juzi after 2 days ago, 3 days ago. Ukiangalia hiyo video, ukiangalia fascia board yake ilikuwa imekuja hadi karibu kwa rendo, hadi ikafunika dirisha. The side nyingine ilikuwa imefunika dirisha kabisa, hadi ulikuwa ukiangalia ile dirisha imeingia chini kidogo. Na kitu yenye ilifanya ni juu huyo client hakuwa anataka nyumba yake iende juu sana, na venye hakuwa anataka hiyo nyumba yake iende juu sana, ikakuwa sasa hiyo roof ikakuja ikafunika kidogo kwa hiyo dirisha. Ikawa hiyo roof tulifanya kitambo sana, tulifanya kitu kama 2018 pale, la nilikuja kunotice ni mzuri sana tufike kwa site, kitu ya kwanza tuangalie hiyo mawe venye imejengwa, kama iko level ama kuna mahali ingine inafaa kurekebishwa, ndio irekebishwe kabla hatuja kuja kwa site, kabla hatujakuja kuanza kazi yetu ya roofing. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima nifike kwa site nikufanyie quotation, nichukue measurement ya kila kitu, ndio sasa tukienda kufanya quotation, tukifanya quotation pale tunaacha ukiwa umejipanga, unasanya vitu zako polepole, kama ni mbao unapasuliwa, unapangiwa vizuri, ndio ile nyumba yako wakati ambao tutakuja tunakuta kila kitu umetayarisha, yani umetayarisha kila kitu iko sawa, iko sawa. Kwa hivyo clients wangu niko side ya Busia, huyu client amekuwa akiangalia kazi venye nafanya pale, akaniambia kazi Musa, kazi yako iko sawa, na ndio maana nimekuwa huku nikifanya quotation. Mimi nilisema pale, popote mahali ulipo, ukiwa diaspora, ukiwa Kenya, yani toa kazi tukufanyie kazi, na kazi yangu ni nzuri kama venye mumeona. Na mimi kama kuna mahali inafaa irekebishwe, tunarekebisha kwanza kabla hatujaanza roofing. Juu roofing ndio kila kitu. Na unajua, wacha niwaambie, sasa kwa mfano nyumba kama hii ati umemwambia fundi kuja, niko tayari, kila kitu iko sawa. Unaona sasa kama tungekuja leo, kama ni kuanza ile mawe tungeongoja kwanza ijengwe na ikauke. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni mzuri kabla hujafanyiwa quotation, ni mzuri huyo fundi afike kwa site. Nifike kwanza kwa site, tukufanyie quotation ya kila kitu, ndio sasa ujipange. Na uzuri ya kupandisha hiyo kosi moja pale juu inasaidia hata wakati ambapo utaweka gypsum yako pale ndani. Sana sana gypsum inakula ile course nyingine moja. Kama sasa hiyo course ambayo tutaongeza pale, hiyo gypsum itakuja pale ikule hiyo course moja, ibaki hizi course mbili. Ikibaki course mbili itakuwa hiyo nyumba iko standard venye inafaa, lakini tukiweka gypsum yetu ikiwa hivi itakula hii course moja irudi chini. Unaona, utakuwa ukiguza hiyo nyumba hivi na si mzuri. Ni mzuri wakati ambapo hata uko kwa ile nyumba yako umejenga nyumba kubwa kama hii, ni mzuri za zile uko kwa hii nyumba yako unaenjoy vizuri. Yaani namaanisha wakati ambao uko nyumbani hausikii joto wala baridi juu ile standard ya nyumba yako umejenga venye inafaa. Ndio maana pale tunasema ni mzuri mwenye anakufanyia roofing ama anakufanyia mason, mtu ambao anaelewa kenye anafanya, ndio nyumba yako ipate kutoka vizuri. Nadhani niwazungushe kidogo niwaoneshe venye hiyo nyumba iko. Kwa mfano tukiingia saidi ya kando, kama tukirudi saidi ingine, kuna hii corridor ambayo iko hapa mbele. Hii corridor itabidi tutabomoa zile mawe irudi hapa mbele, ndio sasa hii kuwe ni kama nyumba ya wageni, kuwe na mlango wake hapo, kuwe na dirisha ingine side ile ingine, ndio wakati ambapo wageni watakuja watakuwa wanaingia huko ndani. Hapana, wageni watakuwa wanaingia hapo kando, kila kitu yao itakuwa side hiyo. Alafu sasa side hii ndio entrance ya kuingia kwa hii nyumba, kama hiyo ndio mlango yake ya kuingilia. Alafu hii ni corridor, kuna sitting pale, alafu kule kuna dining, Alafu na kuna bedroom zingine. By the way, nyumba nimefurahia. Nimeona hii nyumba ni nyumba ingine nzuri sana. Design venye wali design hii nyumba iko sawa. Lakini bado hawajaikorogea. Sasa ni kukuja tu watakuja kuikorogea. Hii nadhani ndio dining. Hii inakaa dining. Nadhani hii ndio dining. Sijui hii ndio dining ama ni kitchen. Hii inakaa kitchen. Hii ndio kitchen. By the way itakuwa kitchen, alafu side hii watakuwa ni kama ni ka dining tu kadogo pande hii. Alafu sasa tukirudi side hii ingine, hapa sasa ndio itakuwa sitting room, mahali ambao wataweka vitu zao, kila kitu yao. Alafu wakitupea gypsum tunawekea TV stand side hii ikuwe pande hiyo. Alafu tukikuja pande ingine kuna corridor hapa. Hii ni corridor ya kuingia hii room na kuingia kwa ile master bedroom. Master bedroom yake ndio hii. Master bedroom ndio hii. Hii ndio master. Hebu niambie hiyo master venye iko standard. Hii master bedroom ikiisha, hii iko sawa sana. Yaani ni master bedroom ambayo haijafinyika, haijakuwa kubwa tena sana, iko tu standard. Alafu bathroom yake iko side nyingine. Hii sasa ndio bathroom yake. Hapa sasa ndio choo, bafu, kila kitu iko hapo. Haya, sasa tukirudi side hii, niliwaambia hii sasa ndio itakuwa nyumba ya wageni. Wakati ambao niliona nikaona ni mzuri zaidi tuifunike hii mlango hii ambayo ilikuwa inakuja hapa. Juu hakuna venye ati utakuwa unaingia master bedroom alafu unairudi unaingia ile, hii haiwezekani. Sasa itabidi hii ifunikwe. Master bedroom inafaa kuwa kando peke yake, haifai kuwa ati unapita alafu ndio uende kwingine. Hapana, hiyo tuliacha, hiyo ni mambo ya analog hiyo. Haya, sasa hii ndio sasa tutaibomoa. Hii sijui alikuwa anawekewa sijui duka kitu kama hiyo, lakini tukaona ni mzuri hii tuibomoe hizi ukuta, hii ukuta na ile rendo tuibomoe, alafu ikuje hadi hapa hivi eh. Ikuje hadi hapa hivi, kuje sasa ilengane na hizo pila, alafu tuweke dirisha moja kama hapa hivi eh. Hapa kutakuwa na dirisha, alafu side hii kutakuwa na mlango sasa. Ndio hao wageni hata wakikuja, mgeni akikuja watakuwa na room yao kando, na alafu watawekewa bathroom pale kwa hiyo kona, kwa hapo sasa, kwa hiyo kona. Haya, sasa ikiwa hapo sasa, hii nyumba itakuwa iko kando, lakini imeshikana, itakuwa imeshikana yote hivyo sasa. Kwa hivyo ikiwekwa hivyo, hiyo nyumba itatoka vizuri. By the way, kuna kitu ambao mimi nawaambia, mimi nikifika pale kwa site yako nione kuna makosa, ni mzuri nikuambie, ndio wakati ambao ndakuambia unarekebisha kabla hiyo nyumba ijaendelea sana. Unajua zingine unakuta imeendelea sana, unakuta sasa pale hiyo nyumba baadaye unakuja una notice mahali ambayo ulikuwa unafaa kurekebisha haukurekebisha mapema. Kwa hivyo plan wangu mi nasema ni mzuri niwaambie kabla hatujaenda mbali. Haya, tukirudi side hii, ukiangalia ni face ya nyuma, hii ndio ilikuwa kitchen, alafu ile ni bedroom nyingine. Hii nyumba iko na three bedrooms bila kuhesabu ile ya wageni. Kuna ile master bedroom 1, kuna ile ingine 2 na kuna hii 3. Alafu sasa kwa ya wageni itakuwa 4 bedroom. Unaona hiyo nyumba iko standard vizuri, iko sawa kabisa. Haya, sasa pale juu ndio tumesema tuongeza course nyingine moja yote, na bado kwa hizo meza ndani itabidi tuongeze course nyingine moja, ndio wakati ambao tutaweka hii nyumba roof itakuwa juu vizuri, hautakuwa unasikia joto ama baridi. Hiyo nyumba itakuwa imecool tu vizuri, imenyamaza. Ukiangalia hizo dirisha zake ziko standard vizuri. Kirudi kwa hii ya hii bedroom iko sawa, ile ingine ni ya bathroom iko sawa. Kwa hivyo sasa mahali inarekebishwa tu ni kwa hiyo course moja na ile mahali ambayo nimeambia itakuwa ni bedroom za wageni. Kwa hivyo hii project tukikuja kuanza, majalio Mungu akitujalia, tutawachukulia video kutoka mwanzo hadi mahali zimerekebishwa, ndio sasa nyumba muone venye itakuwa hii. Hey, watu wa Busia, watu wa Kisumu,